Kuna maeneo mawili bado hayaendi vizuri sana na nimejionea mimi mwenyewe nilipotembelea mikoani na katika maeneo mbalimbali. Eneo la maji. Eneo la maji halisimamiwi vizuri na halmashauri zetu. Inawezekana halisimamiwi vizuri kwa sababu ya capacity ya watendaji wanaoweza kuwasimamia watu wa maji. Wale ni wahandisi wa maji, na saa nyingine wanapopeleka miradi yao wanapeleka kwa madiwani, hayupo wa kuwauliza. Hata wakifanya ovyo hayupo wa kuwauliza, kwa sababu wao ndio wao. Akishaelewana na diwani mmoja kule au wawili kwenye vikao ni kupongezwa tu, hata kama amefanya uongo. Na katika hili miradi mingi ya maji haikamiliki, pamoja na kwamba pesa zinapelekwa kule. Na unapouliza wizara ya inayohusika na maji, ambayo ni wizara ya maji yenyewe, ukimuuliza katibu mkuu au waziri au naibu waziri au katibu mkuu, hawako direct linked na hawa wahandisi wa kwenye halmashauri, kwa sababu wao wanasema wao wako kwenye halmashauri, mabosi wao ni madiwani, maana yake wako connected na TAMISEMI. Lakini ukiangalia hata katika arrangement ya TAMISEMI, kwenye elimu yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, afya yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya. Na bahati nzuri katibu mkuu wako naye ni engineer, kwa hiyo yuko linked na engineering za barabara na kadhalika. Kwenye maji haina connection. Na ndiyo maana nilifanya ukaguzi kupitia Wizara ya Afya, ya Wizara ya Fedha, katika miradi yote kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa hivi iliyotekelezwa na kwamba malipo yake yalitakiwa yatekelezwe, wameleta miradi yenye thamani ya bilioni 109. Lakini value for money ya hiyo miradi mpaka leo ninapozungumza kwamba kama kuna mradi unatakiwa kulipwa ni bilioni 17. Miradi inasomeka ni bilioni 109, lakini thamani ya kazi zilizofanyika for 10 years ni bilioni 17 ambayo ndiyo inaweza ikalipwa. Miradi mingine imekaa zaidi ya miaka 8 haikamiliki. Miradi mingine ni forgery tu, kinapelekwa kifaa ambacho hakifai na hayupo mtu wa kumbana kule, kwa sababu hawa hawako connected na wataalamu wenzao walioko Wizara ya Maji. Wanahengi wamejitegemea. Sasa nimeamua wataalamu wote wanaohusika na maji kuanzia walioko kule kwenye halmashauri sasa watakuwa linked direct na Wizara ya Maji. Kwa hiyo patakuwa na ile issue ya eyes on and hands off. Sasa itakuwa eyes on and hands on. Ili injinia wa maji akifanya ujinga kule wilayani anafukuzwa moja kwa moja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa sababu anafahamu yule injinia wa maji wa halmashauri ameweka bomba lenye capacity gani. Je, flow ya maji itakuwa na kwenye velocity ya aina gani? Je, mota aliyofunga ni kwa ajili ya kupampu maji kilomita ngapi? Lakini tukiwaacha tu hivyo wakasimamiwa na madiwani, wanakuwa free mno. Kwa hiyo waziri huko hapa, zungumza na waziri mwenzako wa maji, mtengeneze structure katika amendment na katika budget ya fedha zilizopangwa, kwa sababu serikali ni moja, ni lazima wawe wanazijua. Zikipelekwa fedha kwa ajili ya mradi wa maji Chato au Kisarawe, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na waziri wa maji lazima ajue, ili akasimamie kule, ili kama patatokea mradi wowote umesimama au hauendi vizuri, nipate mtu wa kumwajibisha.
Kama ni waziri nafukuza, kama ni katibu mkuu nifukuze, kama ni naibu katibu mkuu nifukuze, na katibu mkuu kiongozi, kama kuna instrument za kubadilisha zibadilishe. Nataka hawa wasimamiwe moja kwa moja na wizara inayohusika. Hatuwezi tukawa tunapeleka miradi haitekelezwi. Na hata waheshimiwa wabunge wamezungumza sana kuhusu miradi kutokutekelezwa. Fedha zinapelekwa lakini miradi haimove vizuri.